Karibu uangalie video inayoelekeza namna ya kujisajili kwenye mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao NeST. Ukiwa kwenye kivinjari chako, yani browser, andika anwani ya mfumo ambayo ni www.nest.go.tz, kisha bofya enter kwenye kibodi yako. Mfumo utafunguka. Unaweza kubadili lugha inayotumika kwenye mfumo kwa kubofya sehemu iliyoandikwa English, kisha chagua Swahili. Mfumo utakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Kuanza usajili, bofya Register as a Tenderer au Become a Tenderer. Ukurasa wa kutengeneza akaunti utafunguka. Bofya Select Country, kisha chagua nchi. Weka nambari yako ya simu, kisha weka barua pepe yako. Hakiki kuwa wewe sio roboti kwa kubofya kisanduku mbele ya neno I am not a robot. Kisha bofya Register as a Tenderer. Utapokea ujumbe kwenye anwani ya barua pepe uliyoandika. Bofya Continue, kisha fungua barua pepe yako ili kukamilisha usajili. Iwapo hautaiona kwenye inbox, fungua sehemu ya spam au updates. Fungua barua pepe uliyotumiwa. Itakutaarifu kuwa akaunti yako ya NeST imekwisha tengenezwa. Kuamilisha akaunti yako, bofya neno here kwenye barua pepe yako. Itakurudisha kwenye mfumo na kukuruhusu kutengeneza nywila. Soma maelekezo ya kutengeneza nywila bora upande wako wa kushoto. Utaingiza nywila, kisha utarudia tena hiyo nywila ili kuithibitisha. Sasa bofya submit. Utajulishwa kuwa nywila imetengenezwa kikamilifu. Endapo utahitaji kuingia kwenye mfumo na umesahau nywila, bofya forgot password. Kisha ingiza anwani ya barua pepe na uhakiki kuwa wewe sio roboti kwa kubofya kisanduku pembeni ya neno I'm not a robot. Kisha bofya send password reset link. Utapokea linki ya kureset nywila kwenye anwani ya barua pepe yako. Bofya linki hiyo kutengeneza nywila mpya. Sasa ingia kwenye mfumo kwa kuingiza barua pepe yako na nywila. Kisha bofya sign in. Kujisajili kama mzabuni, bofya start registration sehemu ya Tenderer registration. Kujisajili kwa ajili ya kupata taarifa za zabuni, bofya subscribe sehemu ya become a subscriber. Jinsi ya kujisajili kupata taarifa za zabuni, become a subscriber. Kujisajili kwa ajili ya kupata taarifa za zabuni, bofya subscribe. Jaza taarifa zako muhimu kwa ajili ya kupata taarifa za zabuni. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali au no kukataa. Chagua aina ya biashara unayotaka kupata taarifa zake kwa kubofya kategoria husika. Kwa taarifa za ushauri elekezi, bofya consultancy. Kwa taarifa za bidhaa, bofya goods. Kwa taarifa za ushauri usio wa kitaalamu, bofya non-consultancy. Na kwa taarifa za kazi za ujenzi, bofya works. Kisha chagua aina ya biashara, huduma au kazi za ujenzi unazotaka kupata taarifa zake kwenye kategoria inayohusika. Bofya confirm kuthibitisha, kisha bofya yes ili kuendelea au no kukataa. Utaona kategoria na aina ya biashara uliyoichagua. Unaweza kufuta kategoria na aina ya biashara uliyoichagua kwa kubofya ikoni ya kipipa, yani delete, pembeni ya biashara husika. Bofya confirm kuthibitisha, kisha bofya yes ili kukubali au no kukataa. Utapokea ujumbe wa zabuni kwenye aina ya biashara uliyoichagua pindi itakapotangazwa. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 0736494948 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.